Ongezeko la bei ya mbolea sasa linaonekana kuathiri pakubwa wafanyabiashara wa bidhaa zinazotokana na mazao ya shambani. Baadhi ya wadau sasa wakilazimika kukaza kamba.
Kianzia nyanya, kitunguu, nini, na tukiingia mambo ya supermarket, mavitu kama mafuta, unga, sukari, vitu zote ziko juu.
Athari za bei ya juu ya mbolea zinaonekana kuwakeketa maini wakulima ambao sasa wako njia panda. Vita baina ya mataifa ya Urusi na Ukraine aidha vimetajwa kuchangia gharama ya juu ya bidhaa nchini ikiwemo mbolea. Ukraine ambayo huzalisha mazao mengi ya kilimo imesitisha usafirishaji bidhaa hizo tangu taifa la Urusi lianze kuishambulia, hilo likiathiri pakubwa mataifa yanayotegemea bidhaa zake. Wadau husika humu nchini sasa wanahofia usalama wa chakula.
Cost of farming has gone up, but the cost of seed only constitutes about 5 to 8% of the total cost.
It's important, therefore, that we bring in technologies and the support that farmers require to increase their productivity per unit area for us to realize the food security.
Bidhaa ya juu ya mbolea pia imehusishwa na bidhaa ya mafuta kupanda. Kutokana na hilo, Mkenya hasa wa kawaida ameendelea kushuhudia gharama ya juu ya maisha.
Uangalie sana, mkitembea huku kote mnatufikiria sisi, na sio mimi peke yangu, tuko na kilio.
Nixon Kisaka, K24, Nairobi.